Hujawahi kwenda nyumbani kwa brother kulala?
Nadhani vitu vinaongea vitu haviko ukweli ndani yake. Nisikize mke wangu, si ndio? Wewe nilikuthamini ndani ya moyo wangu, ndio maana nikakuweka ndani. Ningekwenda si kukuthamini ndani ya moyo mwangu, huu nisingemweka mimi ndani. Sasa leo hii wewe unavunja ile thamani ambayo nilikuthamini. Umeelewa? Kutokuumwa kwako wewe, nilishakueleza kila kitu jinsi ya kufanya, na wewe kutaka kunifuata mimi direct, ukachukua ndugu na majamaa wakakusaidia wale, si ndio? Ukaona wana thamani kubwa. Nitaka nikufundishe tu hapa, ni elimu nikufundishe kwamba mwanaume ndani ya nyumba ana thamani kubwa sana, kubwa mno. Lakini sasa wewe unamchukua kijana akusaidie. Haya, kakusaidia nini? Na hapa huku wapi?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. E bana, nipo na dada yangu yeye anaitwa Dada Lydia, lakini Mungu amemjalia kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Robert. Dada yangu, ehe, mzima
Mzima, sijui nyie.
salama za toka jana,
Toka jana nzuri.
karibu sana.
Kwanza nashukuru sana kukutana na wewe.
Sawa, ndio.
Nashukuru mno. Kwa sababu nahisi katika hii changamoto niliyokupo nayo, nahisi wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia.
Usiseme mimi ndo nitakaye kusaidia. Atakaye kusaidia ni Mwenyezi Mungu. Mimi nitatumika kama daraja tu. Tuendelee.
Kama tulivyoongea kaka Ivan, ndoa yangu imekuwa ina changamoto. Changamoto kubwa. Changamoto ambayo mpaka najiuliza, yani nitawezaje kuivuka mimi nikiwa mwenyewe? Sijui unanielewa kaka Ivan.
Nakuelewa dada yangu vizuri sana.
Kama tulivyoongea, mume wangu sasa hivi simuelewi. Na sio tu simuelewi, mapenzi pia yamepungua. Yaani hamna kitu ambacho anafanya akanijali mimi au watoto niliokupo nao.
Wewe una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja ambaye ni mtoto halali wa mume wako.
Mtoto halali kabisa.
Sasa kwa nini hamjali wala hakujali wewe mama wa mtoto?
Kuna kitu ambacho nakihisi. Mume wangu amekuwa amerudiana na ex wake ambaye ni mzazi mwenzie.
Mume wako alikuwa na mwanamke mwingine?
Alikuwa na mwanamke mwingine ambaye amezaa naye.
Alimuoa?
Hapana kumuoa. Mimi ndo ambaye amenioa.
Kwa hiyo kabla ya kukuoa wewe alikuwa na mwanamke mwingine huko nyuma ambaye amezaa naye mtoto.
Ndiyo. Amezaa naye mtoto mmoja.
Anaitwa
Anaitwa Mama Kendrick.
huyo mtoto anaitwa Kendrick. Endelea tu dadangu.
Yaani changamoto imekuwa kubwa.
Sasa kwa nini uhisi kwamba wao wamerudiana? Nini ambacho kinakufanya uhisi kwamba hawa watu bado wana mahusiano au mahusiano yao yamerudi tena? Na kama walikuwa na mapenzi yao, kwa nini alikuoa wewe?
Cha kwanza kinachonifanya mimi nihisi kama amerudiana ni ile kujali. Yaani anamjali sana Mama Kendrick kuliko mimi ambaye nipo naye ndani, naishi naye, namfulia, nampikia. Unakuta hata muda mwingine anaweza akamtumia Mama Kendrick hela ya kula, Mama Kendrick anamtumia hela nyingi, mimi ndani ananiachia hela kidogo. Na sio hivyo tu, bora hata mara ya kwanza ilikuwa hivyo, nikasema alhamdulillah napewa hata hiyo kidogo ambayo inanikizi mimi na mtoto wangu. Lakini sasa hivi sasa ndio imekuwa too much. Hata hiyo hela nyumbani haachi, ukimuuliza anakwambia sina hela, na wakati ni mtu ambaye hashindwi kupata hela ya kula. Yaani hela ya kula sio kitu cha yeye kukosa. Ingekuwa ni hela kubwa nimemuomba kweli, lakini hela ya kula si kitu cha yeye kukosa. Lakini mimi anashindwa kunigea hela ya kula na mtoto wake. Ikiwa ana biashara na sio moja, ana biashara nyingi, ana maduka, lakini ukiangalia vyote amemwandika Mama Kendrick.
Yaani amemwandika kwa maana ipi?
Amemwandika yani kwamba Mama Kendrick ndio mmiliki wa zile biashara.
Sasa atamwandikaje mmiliki kuwa ex wake wakati wewe mke wake upo? Si umesema umefunga naye ndoa?
Nimefunga naye ndoa kabisa.
Na huyo mama Kendrick si sio mke wake wa ndoa?
Sio mke wake wangu.
Sasa imekuwaje amwandike yeye?
Kwa madai yake yeye anavyodai kwamba Mama Kendrick ndo amemzalia mtoto wake wa kwanza.
Kwa
Yaani Mama Kendrick ndo alifanya yeye aanze kuitwa baba. Kwa hiyo lazima awe na umiliki mkubwa kuliko mimi ambaye nipo naye ndani.
hiyo mbona kile kitu sijawahi kuona watazamaji? Yaani wewe ndio mke wake wa ndoa, alafu mmechuma mali, anaandika jina la mzazi mwenzake ambaye walishaachana na hawajawahi kufunga ndoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni kweli dadangu anaongea?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Yaani ni kweli kabisa 100%.
Sawa, naomba unitajie hivyo vitu ambavyo umethibitisha vina jina la huyo mama Kendrick.
Cha kwanza ni duka, duka la vyakula, vyakula vya jumla.
Endelea tu.
Cha pili ni kiwanja, Na cha tatu ni nyumba ambayo tunaishi sisi, lakini jina ni la Mama Kendrick.
Hiyo nyumba ipo wapi?
Hiyo nyumba ipo hapo Tegeta Wazo.
Tegeta Wazo.
Ndio. Ni nyumba kubwa ambayo ina vyumba viwili, sebule, choo, jiko
Kwa ameandikwa mzazi mwenzake.
ya Mama Kendrick. Na nikimuuliza kama hivi vitu ni unasema vya mtoto wako wa kwanza, alitakiwa aandikwe mtoto na sio Mama Kendrick.
Lakini
Kwa nini jina lilokopo hapa ni la mzazi mwenzio? Anasema kwamba kwa sasa hivi mtoto ni mdogo, siwezi nikamwandika Kendrick na wakati mama yake yupo. Kendrick hawezi kuendesha hizi mali. Kwa lazima nimwandike mama yake ili Kendrick akishakuja kukua ataambiwa kama hizi ni mali zake. Ni kitu ambacho yani akileti picha nzuri.
huyo mama Kendrick yeye ana maisha yake mengine, labda kuolewa na vitu kama hivi.
Mama Kendrick ameolewa, ana mume wake na sasa hivi tayari ana mtoto mwingine na mume wake wa ndoa ambaye ameshazaa naye mtoto mwingine.
Mume wake wa ndoa ambaye ameshazaa naye mtoto mwingine. Sasa huyo mume wake ana comment gani juu ya hili jambo ambalo linaendelea?
Na mimi baada ya kuona kwamba mambo yanakuwa vurugu sana nyumbani kwangu, mume wangu akirudi muda mwingine ananipiga, pesa ya kula achi. Hata ukikumbuka juzi hapa nimetoka nimeumwa sana. Lakini mume wangu anakuja tu ndani anabadilisha nguo anaondoka. Na muda mwingine hata arudi nyumbani.
Ah, usilie, usilie. Usilie dadangu. Yameanza tena haya mambo jamani. Usilie.
Naumia, naumia sana.
Usilie, usilie.
Naumia mno.
Shika tishu. Sasa umeshafika hapa ndo tunajaribu sasa kutafuta ufumbuzi wa hili jambo, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, anayepitia hiyo situation sio wewe peke yako, wanaopitia hiyo situation ni watu wengi.
Naumia sana.
Inawezekana wengine wanakutazama pale wanasema, mbona hata mimi napitia hilo. Usilie. Kwa nini ulie?
Kaka Ivani, ukiangalia hata mimi nimeanza mahusiano na ule mwanaume, hilo duka alikuwa kubwa sana. Mimi ndo nilipambana na ule mwanaume tukakuza hilo duka. Lilikuwa ni duka la kawaida, lakini nilipambana naye mpaka tukalifanya likawa duka la jumla, duka la vyakula vya jumla. Lakini ukiangalia jina ameandikwa Mama Kendrick. Ukiongea unapigwa, ukifanywa hivi, yani ni vurugu vurugu.
Kwa maana yake waga anakupiga muda mwingine
Ananipiga, yani ananipiga sio mara moja, sio mara mbili.
ukiuliza juu ya hayo mambo.
Nikiuliza juu ya hayo mambo, nikitaka kujua, kwa sababu namwambia kama Mama Kendrick ana mtoto, basi hata mimi pia nina mtoto na huyo mtoto ni wa kwako. Kwa kama Mama Kendrick amemwandika duka, basi chagua hata na kitu kingine kimoja muandike hata mwanangu pia. Ni kipigo. Wewe una tamaa sijui na nini, acha mambo yako sijui nini, anaondoka. Aya, kama ukiangalia hapo juzi nimetoka nimeumwa sana. Huwezi kuamini kaka Ivani, alionisaidia mimi ni jirani yangu. Ni jirani. Na huyo jirani ni mwanaume. Na huyo jirani baada ya kunisaidia mimi, Baba Kendrick alivyorudi nyumbani, akakuta jirani yule ndo amenitoa hospitali, amenilipia kila kitu, maana nilishindwa hata kwenda kufanya biashara. Baba Kendrick akaanza kunipiga na nikiwa ninaumwa. Ivan, hivi huyo mtu ni ana upendo kweli? Alinipiga mpaka tukapelekana hadi serikali za mitaa, anamwambia jirani kwamba ananitaka, ninatembea naye, inawezekana nipeleke hospitali. Lakini ukiangalia yule kaka hakuwa na makosa yoyote, alinisaidia mimi kwa sababu mume wangu wa ndani naishi naye alishindwa kunisaidia.
Umeumwa, umeenda hospitali, manake hata hiyo hospitali hakufika.
Hakufika.
Ulimpa taarifa labda niko hospitali naumwa?
Alikuwa anarudi nyumbani, anabadilisha nguo, anaona naumwa, na ninamwambia kabisa, Baba Robert naumwa. Naumwa vibaya sana, na sio tu nimwambie, yeye mwenyewe pia anaona. Nimekaa nyumbani siku tatu nimeshindwa kwenda kwenye biashara. Mtoto wangu nafanya biashara soko la nyuki pale, nauza nyanya, vitunguu na vitu vidogo vidogo.
Unafanya biashara gani dadangu? Unauza vitu vidogo vidogo. Sasa huyu Kendrick ambaye ni mtoto wake wa kwanza ambaye amezaa na huyo mzazi mwenzake, na Robert ambaye ni mwanao wewe, manake bila shaka huyo Kendrick ni mkubwa zaidi ya Robert.
Kendrick ni mkubwa kuliko Robert.
Kwa hiyo anadai kwamba hivi vitu vyote anamwandika jina Kendrick kwa sababu ni ameandika jina la Kendrick au mama yake.
Jina la Mama Kendrick, hajaandika jina la Kendrick.
Kwa hiyo anasema ameandika jina la mama Kendrick kwa sababu Kendrick ni ndo mtoto wake wa kwanza.
Na nilivyoanza naye mahusiano mpaka tukaja kufunga ndoa, lile duka hakumwandika Mama Kendrick. Lakini hapa katikati amebadilisha jina, amemwandika Mama Kendrick.
Mwanzoni kulikuwa na jina la nani? Umiliki ulikuwa wa nani?
Mwanzoni umiliki ulikuwa wa kwake yeye, wa kwake yeye mwenyewe Baba Kendrick.
Ndio.
Lakini hapa katikati naona mambo yamechanganyika. Mwisho wa siku ndo nikaja nikagundua tena na lile duka pia amebadilisha jina, amemwandika Mama Kendrick. Ndo chanzo sasa cha kuuliza kwa nini umemwandika Mama Kendrick kwenye duka ambalo tumetafuta mimi na wewe, tumepambana mimi na wewe, tumelijaza lile duka ambalo tunajua faida yetu sisi itatusaidia sisi na mtoto wetu. Kipigo.
Da.
Yaani kipigo. Na kipigo chake hapo akishakupiga anavaa nguo zake anaondoka.
Anaondoka.
Akiondoka hapo anaweza akakaa huko siku mbili, siku tatu ndo akarudi nyumbani.
Kwa hiyo waga anakaaga wapi kama arudi nyumbani?
Yaani hapo mimi ndo naposhindwa kuelewa.
Kaka Ivan.
Kwa maana na hivi vitu kama umesema kiwanja na nyumba vilibadilishwa hati au vilikuwa na majina ya huyo mama Kendrick tangu mwanzo?
Ndio. Hivyo tangu naanza mahusiano naye jina lilikuwa la Mama Kendrick.
Hivi hiki kiwanja na nyumba, ila duka limebadilishwa hapa katikati.
Kiwanja na nyumba ambayo tunaishi sasa. Duka jina limebadilishwa hapa katikati.
Sawa. Mwanzoni umesema kwamba unahisi hao watu wana mahusiano tena kwa sasa.
Ndio.
Vitu gani vinakufanya uhisi?
Cha kwanza nakumbuka kama juzi, majuzi muda muda kidogo tulienda kwenye sherehe.
Mm.
Sherehe ya huko kwao.
Wapi? Kwa mume wako.
Kwa mume wangu huko Kigoma huko.
Ah, nyumbani kwao kabisa.
Nyumbani kwao kabisa.
Mhm.
Baada ya kufika kule na Mama Kendrick pia naye alifika.
Alialikwa au
Alialikwa yeye. Naye
ikiwa kama mzazi mwenzake? Ndio.
Kwanza yani mpaka tunatoka huku tunaenda kule tulikuwa kwenye basi moja. Mimi, Mama Kendrick na mume wangu.
Ah, ndio. Na watoto mliwabeba au?
Na watoto tuliwabeba pia.
Ndio.
Lakini cha kushangaza tiketi jinsi ambavyo amekata siti tatu.
Mm. Mm.
Yeye na Mama Kendrick, mimi nikiwa nyuma. Yaani mimi ndo ambaye amenioa, lakini kwenye basi alikaa na Mama Kendrick.
Kwa hiyo ulikaa na watoto au?
Mimi nilikaa na mwanangu. Yeye ndo alikaa na wale watoto wawili wa Mama Kendrick ambaye ni Kendrick na huyo mtoto mwingine ambaye Mama Kendrick amezaa na mume wake ambaye amemuoa sasa hivi.
Mm. Ehe, ikawaje?
Hivyo nikavumilia, nikaona tu ni mambo ya kawaida, ngoja tu nivumilie.
Mkafika mpaka Kigoma.
Tukafika mpaka Kigoma.
Mm.
Kufika Kigoma, cha ajabu mpaka wale wakwe zangu wa kule wote wamebezi kwa Mama Kendrick.
Yaani kwa maana gani yani?
Yaani kwamba yani mahitaji yote ni Mama Kendrick, hata muda wa chakula ulivyofika, chakula liletewa Mama Kendrick, mimi nilikaa nikaona hapa mwanangu anaweza akafa njaa. Ikabidi ninyanyuke sasa nianze kujitafutia chakula mwenyewe. Na wakati mimi ndo mke halali na yule Mama Kendrick tuseme ni mzazi mwenzie ambaye amezaa naye. Kwa hiyo hakutakiwa kupewa ile care ambayo alipewa pale. Mimi ndo nilitakiwa nijaliwe vile anavyojaliwa Mama Kendrick.
Kwa hiyo maana yake hata ndugu wa mume wako walionyesha kumjali zaidi Mama Kendrick zaidi yako.
Yeah.
Pole sana dadangu.
Hivyo.
Pole sana. Yaani usijione kwamba wewe ndo mtu pekee unaopitia situation, hapana.
Yaani nimefikia kipindi nimechoka tayari.
Pole.
Yaani nahitaji hata labda nivunje hii ndoa.
Usifikie huko. Kuvunja ndoa huwaga ni mpango wa shetani. Mungu hapendi ndo watu waachane, Mungu hapendi watu wapeane taraka. Labda situation ya Robert ipoje kwenye maisha yake, mahitaji anapata kutoka kwa baba yake,
Yaani at least hata angemjali basi hata mtoto wake. Ningesema labda mimi sina thamani yoyote kwake. Lakini hata mtoto wake wa kumzaa hana muda naye.
amjali tena.
Unakuta hata kipindi cha sikukuu Kendrick ndo anayenunuliwa nguo za gharama. Yaani unakuta Kendrick ananunuliwa nguo hata za 200,000, mwanangu mimi napewa shilingi 30,000 kamtafutie nguo.
Mm.
Na Robert ni mtoto wa kiume.
Mm.
Kama unavyojua watoto wa kiume nguo zao ni bei. Lakini unakuta babake ananipa shilingi 30,000 kamtafutie nguo.
Mm.
Naambia sasa baba Robert 30,000 namtafutia mtoto nguo gani?
Mm.
Wewe uliziki, hata 30,000 hauliziki.
Mm.
Mwanamke gani sijui wewe? Maneno yanakuwa mengi, lakini nashukuru hata hiyo 30,000 yenyewe naishukuru.
Mm.
Lakini sasa hivi baba Robert amekuwa ni mtu tofauti. Yaani tofauti, yule ni mtu tofauti ambaye nilianza naye mahusiano.
Mm.
Alikuwa mpole, mnyenyekevu, ana upendo, anajali. Lakini sasa hivi kaka Ivan ninavyokuambia, baba Robert hana upendo, hajali, hana muda na mimi, hana muda na mtoto, hana muda na nyumbani, uumwe, ufanye nini, utajua mwenyewe.
Mm. Mm.
Muda wote utamsikia anaongea na Mama Kendrick. Muda wote anaongea na Mama Kendrick. Na kuna muda mwingine Mama Kendrick ndo ana sauti kwenye nyumba yetu.
Mm. Da,
Yaani anasema kwamba nataka kitu fulani kifanyike, ndo kinafanyika.
inawezekanaje hiyo?
Ni sawa kweli hicho kitu ambacho mimi nafanyia.
Yaani hapo unajua najiuliza hiyo inawezekanaje? Maanake wewe umeshindwa kuchukua hatua kuwatafuta wazee, washenga, mashemeji, mawifi, kuwaambia hizi situation ili mumusolve.
Ivan, hata hao mawifi mimi hawanikubali. Hawanikubali. Yaani ni watu ambao nikiwaambia changamoto zangu hawanipi support yoyote.
Au unawafanyaga roho mbaya labda wakija kwako.
Yaani sasa niseme tu sijawahi kuishi na wifi yoyote au mkwe yoyote. Hawajawahi hata kuja nyumbani kwangu tangu mimi nimeolewa.
Mm.
Ni kuongea nao tu kwenye simu nikiwaambia waje, na kuna kipindi wifi yangu alishawahi kufika lakini akafika kwa Mama Kendrick. Hebu akufikia kwangu.
Akufikia kwako, akafikia kwa Mama Kendrick.
Akafia kwa Mama Kendrick, na ikiwa Mama Kendrick ameolewa na ana mwanaume wake mwingine, maana yake yule Mama Kendrick ana mawifi zake wengine huko. Lakini wifi yangu mimi akafikia kwa Mama Kendrick.
Sasa haya yote ambayo yanakuwa yanaendelea, huyo mume wa Mama Kendrick yani anakuwa ni mtu wa namna gani?
Na pia kwenye kufuatilia fuatilia nikabahatika kupata namba ya mume wa Mama Kendrick.
Mhm.
Ikabidi sasa niwasiliane naye nimuulize vipi huko mwenzio unamuonaje?
Ah, kumbe ulimuuliza.
Nilimuuliza.
Ah, dada una dogo. Ikawaje?
Napambania vitu vya mwanangu, yaani sio kwamba naongea labda sijui nini, napambania ndoa yangu kwa sababu mume wangu bado namhitaji na bado ninampenda.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Ikabidi nimuulize sasa mume wake na mama Kendrick.
Mm.
Nikamuuliza vipi huko, kwa sababu mimi huko naona changamoto zinazidi afu mawasiliano ni mengi sana.
Ndio.
Unakuta wanaongea na simu kuanzia saa 3 mpaka saa 8, au ni mtu na mzazi mwenzie.
Hapana.
Ukiuliza wanaongelea mtoto. Mtoto mnaongelea nini kutoka saa 3 ya usiku mpaka saa 8 za usiku? Mnaongelea nini kuhusu mtoto? Na sio aongee mbele yako, basi anatoka nje anaenda kuongea. Ni vitu gani vya siri ambavyo wanaongea? Baada ya kumuuliza yule mume wake na mama Kendrick, naye pia akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo anaviona havielewi. Muda mwingine mama Kendrick anaaga anaenda sehemu fulani labda kwa ndugu zake, lakini hafiki kwa ndugu zake na anakuwa hajui sehemu ambayo anakuwa hapo katikati. Na ukikuta kuna siku nilimuuliza ni siku gani ambayo alikuaga, akaniambia kwamba Alhamis, kuna Alhamis moja alimuaga kwamba anaenda kwa ndugu zake, lakini mama Kendrick hakufika kwa ndugu zake. Na hiyo siku hata mimi mume wangu nyumbani hakuwepo, hakulala nyumbani maana yake.
Hakulala nyumbani. Mm.
Kwa hiyo ni moja kwa moja hata ungekuwa wewe lazima uhisi hapo kwamba kuna kitu,
Kwa hiyo ukaunganisha doti ukaona kuna jambo.
kuna jambo yani.
Sawa, umemuuliza yeye pia huyo mume wa mama Kendrick amechukua hatua gani katika haya ambayo anaona yanaendelea? Alichukua hatua gani? Alimuuliza mke wake? Na kama alimuuliza alipewa majibu gani?
Mume alimuuliza, lakini mama Kendrick alishia tu kukataa.
Mm.
Alishia kukataa tena. Mama Kendrick alipoona hivyo ikabidi sasa ampigie baba Kendrick ambaye mume wangu mimi, akamwambia kwamba kuna mambo ambayo siyaelewi, ni kama mke wako anawasiliana na mume wangu, sijui anamwambia nini.
Mm. Mm.
Siku ya baba Kendrick alivyorudi nyumbani akanikunguta kwamba mimi namtaka mume tena wa mama Kendrick.
Da. Yaani anakwambia unamtaka tena mume wa mama Kendrick.
Namtaka mume wa mama Kendrick.
Kisa wewe kuuliza.
Kisa mimi kuuliza. Yaani kisa changu mimi ni kutetea ndoa yangu, ndio kosa langu.
Na yeye mwenyewe huyu mume wako huyu Baba Robert ambaye pia ndo Baba Kendrick, umeshawahi kumuuliza kuhusiana na hilo swala zima la kuhisi ana mahusiano na huyo mzazi mwenzake?
Nimeshaongea sana sana sana.
Anasemaje labda?
Ukimuuliza unaishia kupigwa, kutukana.
Mm.
Hana muda huo. Tena muda mwingine unaweza ukamuuliza akanyanyuka, akaondoka. Yaani mpaka nimefikia hatua nimechoka. Yaani nahitaji tu msaada wako.
Ulivyoongea na Baba Kendrick umeniambia yeye pia anafika hapa maabara ya mahusiano. Amekwambia sasa hivi yuko wapi labda? Anakaribia, yuko mbali, tumsubiri au? Bana mtazamaji, huyu anaitwa Mama Robert. Kama alivyokusimulia, tatizo kubwa ni kati ya mume wake Baba Robert na mzazi mwenzake ambaye anatambulika kama Mama Kendrick. Anahisi wana mahusiano, lakini bora angekuwa na mahusiano, yeye wasiwasi mkubwa anafika pale anapoona baadhi ya vitu au mali ambazo amechuma kwa jasho lake, ikiwemo kiwanja, duka la vyakula na nyumba ambayo wanaishi kwa sasa vina jina la mzazi mwenzake na mume wake Mama Kendrick. Lakini akiuliza anaambiwa, bwana, nimeandika hayo majina kwa sababu yule ndo amenizalia mtoto wa kwanza, na nimeandika hilo jina kwa sababu yule mtoto ndo mrithi wa mali zangu, ila siwezi kumwandika yeye kwa sababu hajafikisha miaka 18, bla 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 nyingi. Sasa hivi anawasiliana niseme na mume wa mzazi na mume wake, yani mume wa Mama Kendrick anafika pia hapa maabara ya mahusiano. Wao wenyewe walishakubaliana wafike hapa. Tunatafuta mbivu ni ipi na mbichi ni ipi. Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges contents. Mpigie tu tujue amefikia wapi. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.